Kwa wale watumiaji wa simu, habari kubwa hivi sasa, simu inayotikisa soko ni simu ya CAMON 16, moja ya simu ambayo imeingia hivi karibuni. Simu hii ya CAMON 16 ina jumla ya kamera nne kubwa pale nyuma na moja ya kamera kuu ina megapixel 48, lakini pia uwezo wake ni GB 128 ROM kwa GB 8 RAM. Kioo chake ni inchi 6.6 na simu hii bwana ya CAMON 16 ina flash 4. Flash hizo zina uwezo wa hali ya juu kukuhakikishia wewe unaweza ukapiga picha ikiwa katika kiwango bora cha hali ya juu, na simu hii inakupa nafasi kubwa ya kuhifadhi vitu vyako pasipo kufuta kutokana na ukubwa wa uwezo wake. Jina langu ni Hamza Fumo na nyuma ya kamera yuko Belege, na tunaenda kuzungumza na wateja, lakini pia tutazungumza na wauzaji wa simu hii tuone wanalipi la kusema juu ya ujio wa simu hii na wateja walivyoweza kuipokea.
Mimi kwa jina naitwa Twimi, ninapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Nipo kwenye duka la simu. Simu yetu ya TECNO CAMON 16 ni simu nzuri ambayo ina kamera nzuri, ina megapixel 64 kwa nyuma ambayo ina kamera 4 na mbele ina megapixel 48. Ni simu nzuri ambayo ukipiga picha utapata picha angavu zenye ubora mzuri. Vile vile simu yetu ina memory kubwa. Kwa hiyo utapiga picha nyingi, utahifadhi video na kufanya mambo yako mengi zaidi.
Hebu tuambie sasa hali ya soko ilivyo, wateja namna walivyoipokea tangu iingie.
Wateja wametokea kuipenda sana kwa sababu ni simu nzuri kwanza kimuonekano, vile vile ina kamera nzuri, na kama unavyojua sasa hivi katika teknolojia yetu tunayoenda nayo, wadada wengi na watu wengi kwa ujumla wanapenda sana kupiga picha. Kwa hiyo na simu zetu sisi tumeziboresha kwenye kamera. Ukipiga picha kwa kutumia simu yetu ya CAMON 16 inatoka na picha nzuri sana. Kwa hiyo kwenye mauzo pia tunafanya vizuri sana.
Tunaelekea katika msimu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya. Kama unavyoweza kufahamu kwamba TECNO wametuletea moja kati ya simu janja mjini kwa hivi sasa. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Uko poa kaka?
Mimi niko poa kabisa.
Umekuja kununua TECNO CAMON 16 na unayo mkononi. Sababu hasa zilizokupelekea wewe kununua simu hii ni zipi?
Sababu ya kuifuata hii simu kuja kununua, ina storage kubwa na ina RAM kubwa. Kilichonivutia zaidi kuwa na RAM 8 na storage vile vile na GB 128. Kwa kazi za kwangu mimi nimeona itanifaa zaidi. Na vile vile na kamera kubwa. Kwa kazi za kwangu mimi nimeniona mimi kwa sasa hivi nilikuwa nahitaji simu design kama hii.
Na bila shaka inaonyesha wewe upendi kufuta vitu, unataka ni vitu vikae moja kwa moja, ndio maana unachukua simu yenye uwezo wa kuhifadhi vitu kwa kiasi kikubwa.
TECNO sasa hivi wako vizuri kwa sababu wanatoa simu ambazo zenye uwezo mkubwa na kulingana na hali ya kwetu sisi wa Tanzania.
Una neno lipi sasa la kuwashawishi mtu mwingine ambaye hajanunua simu hii? Utamshawishi kitu gani ili kumfanya aache kununua simu nyingine anunue TECNO CAMON 16?
Cha kwanza, TECNO wako vizuri kwenye beti na vile vile kwenye kamera wako vizuri. Ndio maana kwa sasa hivi nawaambia wenzangu wa Tanzania wenzangu waweze kuja kuchukua TECNO ambayo iko vizuri katika masuala ya intaneti, katika masuala ya beti kama nilivyozungumza mara ya kwanza, na katika kamera na katika storage. Ni simu ambayo ina uwezo mkubwa na bei yake ni ndogo.
Asante sana kaka.
Haya, asante sana.
Umesema unatoka kaka nani?
Mimi naitwa Asumani Magoha.
Asante sana kaka.
Haya, asante.
Kwa hii simu yetu mpya CAMON 16 kama wewe mwenyewe unavyoiona kimuonekano, lakini pia design ya kamera, pia na storage yake na Android version. Hii ni simu yenye kamera megapixel 64 nyuma na mbele na megapixel 48 kama unavyoona hapa hivi. Hii hapa ni 48 ya mbele na ukigeuza hapa ni hivi, unaona? Yeah. Kuipokea kwa wateja wameipokea vizuri kwa sababu ya urahisi wa bei, ukubwa wa simu, yani mtu anapata kile ambacho kinaendana na thamani ya pesa yake. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani kutumia simu yenye design kama hii lakini hawakuweza kuafford kwenye iPhone, lakini ukija kwa TECNO unajipatia simu kama hii hapa, unaiona ya kijanja kabisa. Iko na kamera yenye design kama hii, storage yake ni kubwa, unapiga picha, unajaza mafaili ya kila aina. Lakini pia hii simu ina betri kubwa ambayo inaweza kukaa na chaji muda mrefu. Yeah, kwa hiyo wateja wameipenda.
Na mpaka sasa mauzo yapoje?
Kwa kweli mauzo mpaka sasa hivi mazuri kwa sababu feedback tunayoipata kutoka kwa wateja, kila mteja akija dukani akiingia ya kwanza anaulizia CAMON 16 kabla ya simu yoyote ile. Kwa hiyo ile feedback tunayoipata kutoka kwa wateja inatusaidia sisi kudetermine kiwango cha mauzo yetu. Yeah.
Kuna baadhi ya maduka tumetembelea, tumeambiwa zimeisha. Hapa tumeingia tumekuta chache na pengine mpaka mchana zinawezekana zikaisha kabisa. Labda kuna mpango wote wa kuendelea kuzileta?
Bosi wangu, mzigo kila siku unaingia sokoni, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo ikiisha haichukui muda, inakuwepo ipo sokoni na hamna mteja anaweza akaingia dukani akatoka bila Camon 16.
Umesema duka lako linapatikana wapi?
Ili duka liko linapatikana mtaa wa Agrey na Msimbazi, Kariakoo.
Na pengine duka lako lina jina maalum labda, maana maduka yako mengi mitaa hii.
Ya duka letu lina jina maalum, kama unaona ukiingia tu hapo hivi unakutana na bango limeandikwa Fono. Kwa hiyo ukija hapa ni kona tu ya Agrey na Msimbazi, duka limeandikwa Fono, linaonekana liko branded na TECNO.
Mambo dada?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Unaitwa dada nani?
Mai.
Mariam.
Yeah.
Tupo hapa katika duka la TECNO na tunaona na wewe upo umekuja kununua simu. Umekuja kununua simu aina gani?
Camon 16.
Kitu gani kimekuvutia kutoka katika simu hii mpya?
Imenivutia kamera, alafu nyuma pia display yake iko vizuri na fingerprint, screen yake ni kubwa na pia internal storage yake ni kubwa zaidi.
Na pengine umekuja kununua moja kwako tu au unataka umnunulie na shemeji moja pia au?
Naanza mimi alafu pia nafuata shemeji.
Au sio? Tuendelee kuzungumza na watu mbalimbali kuhusiana na ujio wa simu hii ambayo hivi sasa inaonekana inatikisa soko la simu hapa nchini Tanzania.